House FM ndo hii hapo unaisikiliza live. Mimi naitwa Frida Amani, niko na Millard.
Yes, ma'am.
Naam, lakini pia tuko na Vido Vidox.
Uh-huh.
Hivi ni dalili gani ukiziona kwa mfanyakazi mwenzako unajua kesho anaenda likizo? Hizi dalili ni zipi? Yaani ukiona tu. Hata nipeni mbili mbili.
Mm. Ana furaha sana.
Na furaha sana eh?
Yeah, furaha sana. Anawahi kazini, anawahi ofisini mapema.
Oh my God.
Ana haraka haraka ya kumaliza kazi.
Yeah.
Ana haraka haraka.
Yani kwa haraka haraka kumaliza kazi.
Naam, hiyo za kwake mbili za kwako.
Ndio hiyo, anawahi ofisini mapema hiyo siku ya mwisho. Yes, alafu nyingine anakuwa anashikashika sana simu, I don't know, sio anaangalia vitu vya kununua ama ni booking za ndege, we don't know.
Inawezekana hizo dalili sina mimi. Amzioni ndani yangu.
Umeziona. Sawa, ni media page number 1 na Vido Vidonga Professor.
Yeah.
Naam, lakini kabla ya video sasa tumjibu yule dada.
Okay. Swali lake kwa kifupi alikuwa anauliza.
Swali lake kwa kifupi ni kwamba wanaume, mwanamke asiyependa, ngoja, yani mnapima mapenzi ya dhati kwa pesa? Yani kwamba mwanamke akiwa hapendi, hampi pesa ndio mnampenda. Ngoja nisome vizuri swali. Naomba nisaidie kushare hili. Je, mwanamke wa kuoa anapimwa kwa kuto kumpa pesa au imekaaje?
Okay.
Yeah, kwa sababu jamaa alikuwa ampi pesa. Kwa hiyo dada alimuuliza kwa nini yani, kwa sababu pia alivyomwacha si ikabidi tu dada aulize. Akamwambia nilikuwa nakupima yani nione kama siku sina itawezekana. Kwa hiyo je, mwanaume asiponipa mimi pesa nijue hapo ananipima ndo ni agundue kama nampenda kweli.
Yeah.
Sio kweli. Mimi nimekataa.
Okay.
Yaani ukimpenda mtu unamjali.
Yeah.
Sehemu ya kumpa fedha ni kumjali.
Okay.
I like that. I like that. You sound very nice, Vido.
Frida na hela.
Hey, Frida.
You sound very nice. Let's go.
So ukiwa unamjali kwa kumpa mfano huyo dada ameeleza scenario ambayo kuna muda amekuwa akijitoa zaidi.
Anaenda anamfuata mchizi Mbeya nini kwa nauli zake, mwana atoe hata shilingi 10.
Which ambayo kama mwanaume kweli alikuwa anampenda dada, angekuwa kuna baadhi ya vitu anagharamia. Yani hasituaminisha kwa sababu amemwambia yule dada kwamba nilikuwa nafanya hivi ili kukupima kama utanipenda siku nikiwa sina.
Yeah.
Yani bado akijawa kipimo kizuri. Ni yeye ameonyesha mapungufu yake ya kwamba hamjali, hampendi. Umenielewa eh? Kwa sababu ameshindwa kufanya kuplay majukumu yake kwa kutafuta sababu ni kama kipimo. Angeweza kumpima kwa njia nyingine nyingi. Mfano, nauli ni kiasi fulani. Asingempa nyingi basi. Mpe hicho kiasi kidogo, umpe ongezee.
Au mbukie wewe mwenyewe kama unapima.
Alafu kama basi ni 40,000, mpe 20 au mpe 15. Mwambie nina hiki, japo yeye anajua una kingi. Hapo utakuwa unampima. Anaona okay, mwana ananipa kidogo, lakini alikuwa ni yupo kwenye kunipima. Yaani unajua ana kingi, anakupa kidogo, si anataka akupime kwamba utaweza kumvumilia siku akiwa nacho hicho kidogo au hana kabisa. Lakini
So kwa msemo wako mwanaume ambaye anazo hela na anipi anipendi.
sitaki nukuliwe tofauti, kwa sababu kuna mwanaume pia asipokupa hela sio kwamba hakupendi. Ninachomaanisha ni hivi.
Yaani wewe una hela unipi afu unanipendaje?
Si anakujali, anaweza sikupe fedha akakupa zawadi, akakupa vitu. Mfano unaweza ukawa unampenda tu mwanamke wako, unahakikisha kuna baadhi ya vitu vikosekani. Umemuuliza lunch umekula, imemfuata alipo, kama ni ofisini au nyumbani. Huko hujampa hela, ila unamjali. Umetoka kazini, umenunua zawadi, umenunua vitu vyake vya bafuni, umempelekea kama zawadi, anafurahi, hujampa fedha.
Lakini kuna wengine naonaga hawatoi hata hizo, yani
Sasa narudi pale pale, kuto kumpa fedha moja kwa moja sio kwamba humpendi. Unaweza ukamjali kwa kumhudumia vitu vingine, ukawa unampenda. Umenielewa? Yaani wewe kutoa hela ikawa ni changamoto tu, lakini unajali vizuri tu.
Yeah.
Ila kwa huyo ambaye yeye hatoi chochote, hajali, alafu anatumia hicho kama kipimo, yule hampendi yule mwanamke. Kwa sababu ukiwa unafanya vitu automatic bila kuambiwa, bila kujua, yani ukawa unatoa fedha au unachukua kitu unampa, ile ni upendo.
Yeah.
Yaani unajali pasipo kuambiwa. Yaani mwenyewe inakuja tu, tena unajikuta unafanya hata vitu vingine uje kumfanyia mtu mwingine ambaye uko naye. Hata ndugu yako uje kumfanyia.
Mungu naomba mapenzi yanikute na mimi, lakini yaungane na hela pia.
Kwa hiyo kama yeye hawezi kufanya hivyo kwa kupenda, yani kwa kutoka ndani yake vikafanyika, that means hampendi, hana hisia naye za kiupendo.
Huyo mwanamke.
Yupo naye tu kama sehemu ya maisha yaende.
Hello, I hope mrembo kasikia.
Whether anataka au hataki, ila huo ni ukweli. Kwa waliowahi kupenda wanajua. Yaani lazima kuna point itafika. Utamfanyia girlfriend wako kitu, hujatumwa, hajakuomba, hivyo. Huja kupita dukani tukakuta saa kali ukanunua. Hajakuomba wala nini. Yaani unajikuta uko in love yani. Umepita hapo umekuta hata maua tu ni ya gharama na unajua akifika atatupa, ila unanunua.
I like it.
Yeah, hiyo ni unakuwa uko kwenye mapenzi, umependa.
Yani leo Vido amesound vizuri. Sio ni kwa sababu sijui. Yani kuna namna yani Vido you sound so nice.
Unapenda hela.
Muye, kwa mtizamo wako?
Mimi kwa mtazamo wangu, dunia sasa hivi ni dunia tofauti kidogo. Na kadri ambavyo muda unazidi kwenda, kunakuwa kuna mabadiliko, you know? Utandawazi umeingia, ushanielewa? Lakini pia kila mtu anaweza kutumia mbinu zake kuhakikisha kwamba lengo lake la mbeleni linafanikiwa. Yeah. So inawezekana ukakutana na mtu ambaye akawa anataka kukupima wewe Frida Amani, akajidai yeye, hujawahi kuona hata zile movie, mtu anajidai kama hana hela, hana nini.
Ndio kina hicho. Eti ni prince. Mi usinifanyie maigizo. Mimi hapo utanikosa kwa kweli. Mimi hapo utanikosa.
No, kwa sababu position alionayo, kwa mfano let's say kama Vido Vidox, anaweza kuwa anajulikana ni mtangazaji, ni mtu maarufu, ama anaweza kuwa ni mfanyabiashara na sio mtu maarufu.
Yeah.
Lakini anajua akienda leo kumapproach mwanamke na Range Rover, kesho akaenda na sijui Defender, kesho akaenda sijui na Land Cruiser 300, atakuwa anamuonesha yule mwanamke tayari kwamba yeye ana pesa. Kwa hiyo ni ngumu kujua kama yule mwanamke atamkubalia kwa sababu ameona mali au atamkubalia yeye personally amempenda binafsi.
Kwa hiyo inabidi aende na IST fulani hivi.
Na anaweza akatafuta ta IST ama Dualis samani, lakini anyway,
Au taxi mtandao.
basi au anaweza akaenda taxi, tuseme tu taxi mtandao. Akaenda na taxi mtandao leo, kesho akasema bwana kuna jamaa wangu atanileta, akaletwa na boda boda. Ni katika kumpima, umeshanielewa?
Fresh tu.
Kwa sababu dunia sasa hivi ni dunia ambayo ina vitu vingi sana. Kwa huwezi kujua nani anakupenda, hata tu sio kwenye swala la mapenzi, hata kwenye urafiki wa kawaida. Huwezi kujua washikaji ambao wamekuzunguka kwa sababu gani, au mashosti ambao wamekuzunguka kwa sababu gani.
Kweli.
Kwa hiyo watu wanataka kujihakikishia kwenye mapenzi, ili kwa sababu unajua mtu ambaye umechagua kuwa naye kwenye uhusiano, kwenye ndoa au unaenda naye for future, ni mtu ambaye utaishi naye miaka mingi. So lazima ujue hapa mwanzoni kwamba je, amenipenda kweli? Kwa hiyo mimi naona mwamba alivyokuwa anamnyima huyo demu pesa mwanzoni, si ndio? Kama anamtest ni sahihi. Kuna testi nyingi zinaweza kufanyika.
Ngoja nijaribu kuelewa kitu kidogo.
Kwa mfano nimeona juzi kati hapo kuna mtoto wa kike alimtesti jamaa yake, ni mpya, wameanza. Jamaa katika ile kujinadi na nini, alikuwa anamwambia mtoto wa kike kwamba anampenda yeye mwenyewe na hataki kujihusisha na mtu mwingine yeyote, yani anamuona yeye tu kwenye hilo penzi. Kwa hiyo mtoto wa kike akamtafuta rafiki yake ambaye hajuani na huyo jamaa, wakaanza kumtumia message huyo jamaa
Huyo jamaa hajatoboa hapo.
kama anamtaka.
Hapo na hakika hajatoboa.
Ametoboa yule jamaa.
Kweli hiyo michezo mimi siitaki.
Ametoboa. Umeshanielewa? Kwa hiyo
Kabisa. Girlfriend wangu asifanye michezo.
Unamwacha hapo hapo.
Shauri lake, atashangaa rafiki yake anakuwa girlfriend yeye anatoka.
Hello.
Kwa hiyo it's okay. Mimi naona it's okay.
No, okay, sasa
Hata kama naishi zangu Mikocheni, naweza nikatafuta sehemu fulani hivi, nyumba imechoka choka na nini.
Sasa kwa nini ujitese kwa ajili ya
yani
Sio kujitesa, ni kwa sababu nataka kujua huyu yuko real na mimi.
kumpima mtu? Kwa nini usitake akuone wewe ulivyo? Yaani
Hapana, sasa nitajuaje kama amenipenda kweli? Nitajuaje kama wewe umempeleka mtoto wako unakaa zako Masaki?
sasa kwa huyu
Umeshanielewa?
unajua unaweza ukajionyesha maskini na asikupende vile vile.
big time.
Akawepo tu na wewe mkash hivyo hivyo afa hivyo.
Yani okay, kingine kuhusiana na huyu binti, kama mlimsikiliza vizuri, alishatangaza hadi nyumbani kwao kwamba anaolewa.
Yupo tu.
Kwa hiyo sio wapya. Kwa hiyo labda hiyo kupimana tunapimana miezi mingapi? Yaani siwezi nikakaa mwaka wa 5 unanipima babu. Yaani unipe hata shilingi 10, sijui nini, yani unanipima na yeye kama jamaa yuko zake Mbeya, yani inavyoonyesha wamekaa muda mrefu mpaka ameshasema kwenye familia kwamba ana mchumba atakuja kumleta. Umeelewa hiyo situation?
Yes.
Yaani usimpe hela ya saluni hata nauli ya kuja anapokuja kukufuata. Ndio maana nikasema
Unajua
Hata okay, usitoe
kuna usimpe laki.
Unajua nauli ni laki au 30,000. Mpe nusu au robo.
Hakuna, unaweza tusimpe hata 100. Si unataka kuangalia huyu ni mtu, huyu ni mwanamke ambaye unataka awe mke wako. Unataka kumpima, unataka kujua ustahimilivu wake.
Wewe kumpenda kwako ni kupi?
Unataka kumpitisha kwenye shida ambazo sio shida sana, ni mitihani tu. Unataka kujua ataweza kuhandle huyu mwanamke ambaye anasema ananipenda. Leo nikimwambia sina 100, leo nimefilisika, au leo sina kazi, atakaa na mimi? Kwa hiyo ni sahihi mtu ambapo anaamua kufanya mitihani kama hiyo.
Frida, umesikia?
Huo mtihani mimi ningefeli kusema vya ukweli tu. Yani for real. Yani hapo ungekuwa tu tunapotezeana muda na nisingeweza.
Yaani video tunasema eti kwa sababu kwamba mtu ukiwa unampenda uanze kumpa hela hapo hapo na nini.
Not necessarily hapo, yeah.
Haumpi hela direct, ila kuna namna ukiwa unamjali. Yaani ndo upendo wenyewe. Kwa sababu huyo kama hawezi kufanya hivyo, yeye anampenda vipi?
Okay.
Kwa sababu pia kingine I feel like okay, maybe kwa experience ya watu ambao mimi nimewahi ku experience nao. Mwanamke ambaye anaogo hela tu siku zote, hajawahi kuomba hata 100, yani anakufuata. Yani mimi naamini mwanaume ambaye anatamani afanye hiyo part. Yani hata kwa asilimia ndogo. Sasa kila siku nikufate mimi na kuletea chakula. Aya, ulikuwa Mbeya ni mbali, sikatai. Umekuja Dar es Salaam, tulikuwa tuende kwenu Mbeya unitambulishe ukagoma, ukaibuka hapa Dar es Salaam na ile likizo yangu. Haina noma, umekaa hotelini. Mimi nakuja hotelini unipi hata 100 na hotelini na ile dada ni wa Dar es Salaam. Unaweza kukuta hata hela ya nauli ya hotelini labda 5,000 au 10,000. Yani hata hicho kidogo bado unanipima. Sijui.
Hapendi, niamini mimi anateswa.
Mimi nakuamini. Unasema sikatai, nakuamini,
Yaani
Mimi
siwezi kumwamini Millard.
hapendi.
sioni kama hapendwi. Nasema kweli tena kwamba pale ambapo unataka kutengeneza uhusiano ni muhimu kujiridhisha, kujihakikishia pengine huyu mtu ni mtu wa aina gani.
Okay, how long?
Okay.
How long?
Sio kwa muda mrefu. Anaweza akafanya pengine labda kwa miezi 3, miezi 6, inategemeana na situation, mko wapi, mnakaa pamoja, si ndio? Kwa sababu okay, nikupe mfano.
Hivi unajua
Miezi 6.
Nilienda kutembelea eti miezi 6.
Sasa hiyo si high school kabisa.
Nilikwenda kutembelea siku moja nyumba ya jamaa mmoja hivi, amefanikiwa sana. Ni mtu mwenye pesa sana. Na mtoto wake alikuja sebleni. Sawa, akamuomba baba, tulikuwa tumekaa na mke wake na baba na watu wengine. Akaja akamnongoneza baba, akaambia alikuwa na shida ya shilingi 30,000. Ni mtoto wa kama miaka, let's say, hajafikisha miaka 18.
Okay.
Mshanielewa? Baba yake akamwambia hana hela leo. Umeona? Dogo akaondoka kama amemind hivi. Baadaye alivyoondoka dogo, alivyofunga mlango wa sebleni, baba yake akasema, huyu mwanangu ameniambia anaomba shilingi 30,000 leo, nimemwambia sina. Sio kwamba sina pesa kweli, lakini nimetaka kumfundisha kwamba sio kila siku ukiomba utapewa.
Unapewa. Sure.
Sio kila siku ukitaka utakipata. Anamshape kwenye maisha ya baadaye. Yeye baba awepo asiwepo, ikitokea chochote kwa namna moja ama nyingine inaweza ikamfundisha, si ndio?
Which is good.
Yeah, umeona? So hata kwenye mapenzi inawezekana
Frida kanuna.
Hii show leo kidogo nimeona itakuwa ngumu jamani.
inawezekana hata kwenye mapenzi mimi nampenda Frida, lakini nikatengeneza mazingira Frida aone kwamba pia sasa hivi napitia kipindi kigumu cha pesa, lakini sio kwamba napitia kweli kipindi kigumu cha pesa. Nataka nimtest ni mwanamke wa aina gani kwangu. Amenipendea pesa zangu, amenipendea mali zangu, au amenipenda mimi kama nilivyo? Amependa au amekubali kupita na mimi kwenye milima na mabonde?
Okay, so ndani ya miezi 6 labda hiyo ambayo umehitaji. Niwe nakuja Mbeya, nakuja kukuona, najilipia nauli ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya 6.
Yes. Yes. Yeah. Naweza nikakulipia nauli ya 5, nikakuacha 6 na 7 na 8 ukajilipia mwenyewe tena.
Sasa hajai kulipiwa yeye.
Sasa sinategemeana na mtihani tu huyo jamaa alioamua. Kama ameamua ale bati mwaka mzima ni yeye.
Huyo mtihani alikuwa anapendwa na mwalimu wa chemistry au yani kwa nini alimfanyia mwenzie vitu vigumu hivyo? Hapana bana.
Mimi nakubaliana na yes.
Ulichokiongea nakielewa, lakini kwa scenario ya huyu mwanamke ni kwa kifupi hapendi, na kama anapendwa ni asilimia ndogo. Yani yeye ni option. Mwamba ana namna nyingine.
Haki ya Mungu.
Yani ambayo ye yupo sawa anamjaribu, lakini kuna mtu wake ambaye anampenda. Wanaume tuna siri moja ambayo sitaki kuongelea wote kwa sababu sio msemaji wao, ila wanaume popote ambapo wanapapenda huwa hawapendi pateseke. Popote, iwe ni familia, iwe ni mwanamke, iwe chochote, ni mwanaume, chochote anachokipenda huwa hapendi ukiona kinateseka. Huyo mwanamke kwake kufanya kwenda Mbeya ni mapenzi na ni kweli, huenda sio mateso.
Hicho ni kipindi cha majaribio tu.
Lakini kama mwanaume anajua hali ya kiuchumi ya mwanamke wake, akamwona Mbeya kafanikiwa, kaja, siku zote kajilipia nauli, kafaulu mtihani wa kwanza, amekuja Dar, anakupikia chakula, anakuletea tena hotelini, na uenda unajua kiwango chake cha iwe hali yake ya uchumi, na bado ukaendelea kumpima, ni kumnyanyasa.
Yeah.
Kwa sababu kama kile cha kwanza ambacho cha kujilipia nauli, hatujui alikuwa anaenda na ndege au na basi, lakini kupoteza muda wake kutoka Dar kuja huko kwa kipindi chote na hela ni ya kwake, huyo mtu anakupenda. Yani hawezi kuwa na, yani hawezi kuna kitu anafuata kipi kipi, ajira au? Kwa sababu wewe kama unashindwa hapa Dar anakuja na kuletea chakula unashindwa kufanya. Kwa hiyo ni kwa hii scenario ya dada, kwa ulichokiongea ni sahihi. Sometimes kule unakuwa na mwanamke una play part nyingine, humpi hela, upo pale unaonana naye, ukionana naye bills una clear wewe, akija hapa hivi unafanya hivi, lakini humpi cash kwa kuendelea kuangalia na kumpima, kumuona uvumilivu wake na vitu vyake vingine, ila unamjali. Ndio kama nilivyosema, kuna baadhi ya vitu vyake unampa vizawadi, umnyimi. Ikifika point ukaona yeye anachopenda ni hela, utamuona. Afu haichukui time tu. Yaani haichukui time tu, kuna bills lazima atakuchapa nazo tu kwenye simu, ambapo ukishindwa kuzinani utaona conversation yenu ambavyo inakuwa inapungua.
Mimi sawa. Kama
Kama mlikuwa mna chat kila siku hivyo, utamwona tu anapungua.
Mimi kwa mtizamo wangu wa maisha ya siku hizi na the way yalivyo, mwanamke ambaye amekuwa akija kwako anakufuata kila siku, anapambana kwenye kiwango ambacho anapambana, yani hata kama unataka kumpima hapa, huyo dada anakupenda. Yani kama unataka kusema hiyo ndo unapima,
okay.
Yeah.
huyo dada anakupenda, kwa sababu wanawake wengi wa siku hizi ikiwemo mimi hatuna muda wa kupimana. Yani wewe utajua mwenyewe, if you can't do it I'm out. Very clear.
Okay, sasa mimi hapo naomba niweke wazi kwamba mimi ambacho nimekiongelea kwa jamaa ni yeye kusema anampima. Sawa, kama kuna vitu vingine amevifanya ambavyo ni against na nini ni tofauti. Mimi ambacho nimezungumzia ni kwamba yeye kusema kwamba nilikuwa nakupima au nakupima, na mimi nikatetea kwamba kupimana ni sawa, ni sahihi.
Wewe unaweza kumpima mwanamke kutokumpa hela kwa muda gani?
Sio tu kutokumpa hela, nampima katika vitu vingi vingi. Umeshanielewa? Unaweza ukaleta topic mezani ukataka kujua mtazamo wake. Unaweza ukafanya kama uko kwenye situation fulani ukataka kujua ata react vipi. Umeshanielewa?
Yeah.
Ni katika namna ya kumpima au kutaka kumjua zaidi au kumfahamu zaidi.
Unamwandaa wewe CIA.
Yeye ni mtu aina gani? Umeshanielewa? Kuna watu wengine wengi tu ambao naamini hawapendi mapenzi yaanze ya shamra shamra unless otherwise hapendi hilo pendo liendelee. Umeshanielewa? Sio tu mmekutana wiki ya kwanza mnaanza sio twende Dubai, sio twende Zanzibar, sio baby, wiki ya pili nimekununulia gari. Umeshanielewa? Kuna watu hawapendi hivyo. Kuna watu wanapenda hata kama ana uwezo anataka kwanza ajue huyu mtu ni uhakika, niweke moyo wangu kweli hapa, na ndio maana anakuja anakupima.
Hivyo shakumwonaga yule demu ambaye mmekutana naye unamwonea huruma kwenye nauli unampa, unamtumia 200,000 baada ya kuagana. Alafu unamwambia utatumia nauli ambao unajua taksi mtandao haizidi 10,000 akiichukua. Alafu anafika mbele anakuandikia message, baby nilikuwa naomba na hela ya saluni.
Huyo noma.
Alafu na ile ndio ulituma 200,000, ila ulimwambia ni nauli. Alafu anakuambia ukimaliza hapa anakutumia na nguo, anakuforwardia labda kama ni Instagram au ni wapi.
Huyo anataka hela. Mbona inaonyesha wazi?
Akikuforwardia anakuambia hii nguo nimeipenda naomba ninunulie. Huyo nayo ni vipi?
Mimi nakupenda kote hela, nakupenda. Mimi sijai kuomba hela.
Okay, lakini ukipewa unachukua.
Kwa nini sichukue? Swali gani?
Frida, hujui kukataa?
Swali gani?
Baby, hujui kukataa?
Unajua wewe ukipewa hela unakataa?
Ah, kuna watu hawachukui. Yaani hata kama yani mpaka umlazimishe.
Me I take the money.
Yaani
I just don't ask for the money.
huwezi kusema kwani unanipa baby ya nini? Usijali, najiweza.
Hey, yani we mi siwezi kusema hivyo.
Kuna wanawake ambao watakataa kwa sababu wanakuonyesha kwamba hayuko pale kwa sababu ya pesa
Mimi
Kosa pesa.
zako.
Sure.
Hajaomba pesa.
bado sijapata hiyo spirit.
Ukimpa hela anakuambia no, mimi nina hela.
Hiyo spirit.
Umenipa hii hela nini? You know?
Hiyo spirit bado sina. Sema taratibu, ninavyoendelea kukaa na nyie nitajifunza hiyo spirit. Kama mimi sina. But I will never ask for money. Yani sikuombi hata mia.
Mfano, okay. Mfano, ulitegemea utapewa hata laki au 50,000. Bahati mbaya akakupa 10,000. Unaichukua unaiacha.
I take any money.
Okay.
Yani hiyo mimi nachukua hela hata kwenu nyinyi hapo ni washikaji.
Umekaa zako home, unakaa na boyfriend wako, unakaa na mume wako. Ukawa unamfulia nguo zake.
Kwenye jinsi yake, suruali yake, ukakuta labda dola 1,000 aliiacha.
No, that I won't take. Sitochukua hivyo, huo ni wizi. Yaani sitochukua hivyo, wewe utarudisha hela yake. Lakini hivi ya wewe umenipa, sitokataa. Ila mi kweli sijai kuomba hela kabisa, tu kwamba sijui, yani hata shilingi 10 sijai kumuomba mtu.
Okay.
Ila akinipa napokea kwa heshima vizuri kabisa.
Wanakuwaga na mitego hao. Au ambao wakuombe hela. Ndo hao wanakuja kuomba ushauri redioni.
Kweli sikuombi.
Bana, hii ni official countdown ya Amplify. Ni page ya Amplify, page number 1. Usiondoke, usinyanyuke. Vido Vidox yuko hapa pia. Millard Ayo yuko pembeni yake Frida Amani.
Oh yeah.
Na hapa ni Mjengoni Clouds FM 88.5 Green City Mbeya.
Oh yeah.